Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nami hapa ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ninajua ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, nikiwa na matumaini ya kwamba unazidi kubarikiwa. Wale ambao wanajiandaa ili waweze kuelekea kanisani wa Sabato, twawasabai katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukapate kwanza kuomba. Bwana na Mungu wetu akushukuru, twasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twaliinua jina lako na twalitukuza jina lako, sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Tunaomba Bwana ufalme ukatuongoze na ukatushike mkono, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi kila wakati, na tukaweze kuona nguvu zako zikizidi kutendeka ndani ya maisha yetu. Bariki mtazamaji na muongoze na mlinde, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 54 mstari ni wa 17. Mada yetu ya leo ni hakuna silaha ya mwovu itashinda. Hakuna silaha ya mwovu itashinda. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Isaya mlango ni ule wa 54 mstari wa 17. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hakika na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mpenzi mtazamaji, ili ni dhihirisho ya kwamba, ama ni andiko ambalo liko na dhihirisho ya kwamba Mungu yuatulinda kila wakati, na Mungu yuajua ya kwamba kunazo silaha ambazo zitafanyika kwa ajili ya watu wa Mungu. Unapoishi katika ulimwengu huu, elewa ya kwamba kuna watu wanainukia wengine na kuna watu ambao hawatakii wengine mema. Mtumishi wa Mungu Isaya ametangulia kusema ya hakika kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kunazo silaha ambazo mwovu shetani huweka mbele yetu, na hakika Mungu ametupatia dhihirisho ya kwamba hata silaha ziwe za namna gani ama iwe ya aina gani ya yule mwovu shetani, haitaweza faulu katika maisha yako. Na ndio sababu Mungu anatupatia udhihirisho wa kutulinda kila wakati, kwa sababu Mungu yuajua shetani hutuandama kila wakati, na silaha ambazo ameweka kutuangamiza ziko pale kando. Hutumia watu maadui wetu ili kwamba wakaweze kukuangamiza. Lakini ningependa ujue ya kwamba hakuna silaha iliyowekwa, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna watu wanachukua silaha, pengine silaha za kwenda kuharibu, silaha ya kuenda kuumiza, silaha ya kutumia vibaya ili kwamba aweze kujifaidi. Lakini Biblia inasema ya kwamba haitafanikiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Ile silaha mwovu shetani ameweka juu yako, hiyo ni ahadi na ni urithi wake Mwenyezi Mungu kwa wanaompenda Mwenyezi Mungu. Unapoishi na hata unapopewa vitisho kupitia mitandao, kupitia barua, kupitia simu, jua ya kwamba hakuna silaha, haleluya, hakuna silaha ambayo imewekwa kando ama imewekwa kwa ajili yako ama imewekwa hapa kando ndiyo ikuangamize itakayofaulu. La, Mungu ametupatia udhihirisho, na huu ndio urithi wake watumishi wa Mungu ambaye Mungu anaandamana nao kila wakati. Pengine unaongopa kwa sababu kuna jirani mliongea na mkawa maneno hayaendi vizuri. Usiongope, Enda kwake, mkae chini, mzuluishe na mambo atakuwa mazuri. Hakuna silaha ambayo imewekwa, na pengine wengine wameapa kukuangamiza, pengine kukuua. Usiongope, Mungu yupo pamoja nawe. Omba, zidi kuomba na zidi kumhakikishia Mungu yale maandiko ambayo niliyapata, kile kifungu ambacho nilisoma Isaya 54 kinasema ya kwamba hakuna silaha iliyowekwa ama iliyoundwa kwa ajili yangu itakayofanikiwa katika maisha yangu. Mpenzi mtazamaji, wewe ni mtu wa dhamana, na Mungu anapokuona anaona mtu wa dhamana kwake. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kaa ukijua ya kwamba kile ambacho Mungu amekusudia kukutendea atakusimamisha, licha ya kuwa na changamoto za kutishiwa maisha, licha ya kuwa na changamoto ya haya na haya, licha ya kuwa na changamoto za yule mshetani, licha ya kuwa na changamoto za waganga na wachawi, lakini hakuna silaha, haleluya, hakuna silaha ambayo imewekwa kinyume na matakwa yako, kinyume na maisha yako ambayo itakuja kufaulu. Mungu atakusimamisha, Mungu atakuinua, na utaweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu, sababu yeye ni Mungu ambaye halali, akilinda watu wake. Anapoahidi kutulinda, yeye hutulinda na yeye tupatia neema, kwa sababu sisi ni watoto wake. Huo ni urithi wake Mwenyezi Mungu ambaye ametuahidi ya kwamba hakuna, na mimi nakuhakikishia kwamba hakuna silaha iliyotengenezwa na yule mwovu shetani. Hata mambo mabaya ambayo shetani amekupangia, ajali ya barabarani ambayo shetani amekupangia. Leo ni weekend na kuna kuwa na shughuli nyingi, wengine wanakutakia uende uangamie, lakini nataka kukuhakikishia kwamba utaenda ufike katika ile safari, unaenda salama na utarudi ukiwa salama. Hata kama wamekuahidia kukuangamiza, hakuna silaha ambayo imewekwa kukuangamiza itakayofaulu. Kaa ukijua na ukidumisha hayo, na uelewe ya kwamba Mungu yu pamoja nawe na atazidi kukulinda. Na hata kama huo ugonjwa umeenda kwa daktari akakwambia kwamba haoni ugonjwa, na waanza kufikiria ni kwamba kuna silaha zimewekwa sikuangamize, huo ugonjwa si wa kufa, huo ugonjwa ni wa kuweza kuona mkono wa Bwana, na ule mkono wa Bwana utakuja kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie na Bwana akulinde na akuongoze na akuneemishe na akutie nguvu, uelewe ya kwamba hakuna silaha ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yako itakuja kufaulu. Bwana akutubariki na Bwana azidi kutuongoza na azidi kutuonyesha mapenzi yake jinsi alivyo ndani ya maisha yetu. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu, tunakushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Twasema asante kwa ajili ya neno lako, neno ambalo ni neno la ajabu, neno ambalo ni neno ambalo latutia nguvu, ambalo Bwana limetuahidia kwamba hakuna silaha iliyowekwa kinyume na maisha yetu itakayofaulu. Bwana tuongoze, Bwana ulinde yule mtazamaji, Bwana yule ambaye akona hofu, anazidi kukaa katika maisha ya wasiwasi. Ninamwombea kwako ukamlinde, ukamuongoze na umhakikishia kwamba hakuna silaha iliyowekwa kinyume na maisha yake itakuja kufaulu. Bwana ni asante kwa sababu umesikia na kutenda, na utatenda mtazamaji wetu na utazidi kumuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze, na hadi hiyo kesho neno litaendelea. Amina.
Hakuna silaha iliyotengenezwa ni kwa sababu yako ama ni kwa sababu yetu itaweza na kufaulu. Maana tunamtumainia Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye hutupigania, ambaye hutupitisha kwa yoyote ambayo ni magumu kwetu. Hakuna silaha yeyote ile ambayo itaweza kufaulu. Haijalishi shetani amekupangia mabaya mangapi. Haijalishi huyu ambaye uliyekuwa unamdhamini sana, unamuona sana, ni rafiki yako kabisa wa dhati. Haijalishi amekupangia yapi, haijalishi ameyapanga kwa muda mgani, ni kwa miaka, ni kwa miezi, ni kwa masiku, haijalishi. Lakini Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupigania. Lakini kile ambacho unafaa kujua, mpenzi mtazamaji, ni kwamba jitume katika maombi. Shetani Atakuletea tu kila kitu cha kutafuta venye tu utaweza kuanguka, lakini Mungu yuko tayari kukupigania na hiyo silaha haitaweza kufaulu. Wanaweza kuchukua muda wa kukuchekelea, wanaweza kuwa na muda wa kusema ya kwamba ulikuwa unajiona hivi na vile. Alijiona sana ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, alijiona sana ni Mkristo, alijiona sana ni mtu wa kanisa. Ona hivi, ona yale yaliweza kumfika. Lakini hata kama umeweza kupatana nayo hizo changamoto ambazo umeweza kuziona, bali Mwenyezi Mungu yuko mbele yako, anakutangulia, na katika hizo vita zote hawataweza kufaulu, bali utaweza kutokea ukiwa mshindi. Usijaribu kuanguka, usijaribu kuacha kazi yake Mwenyezi Mungu ama kukaa chini kusema ya kwamba hautawahi enda kanisa tena. Endelea na kusimama, omba Mwenyezi Mungu ukiamini ya kwamba hakuna silaha iliyotengenezwa ni kwa sababu yako itaweza na kufaulu. Najua ni siku ya Jumamosi. Kuna wengi ambao mnajiandaa ni kwa sababu ya kuenda katika shughuli tofauti tofauti. Wengine wanapumzika makwao, wengine mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuweza kuachwa na wapendwa wenu. Mungu ambaye ufariji akaweze kuwafariji, na kama mtakuwa mnawasindikisha kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Wale wengine ambao mnaweza kuwa mko na sherehe, sherekeeni kwa njia ambayo inaweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Barikiweni na mshinde, Mungu akiwa pamoja nanyi. Bye bye.